Naam, hayo yakijiri, Tume ya Kupambana na Ufisadi EACC imechapisha ripoti ya robo mwaka ya uchunguzi wa visa vya ufisadi katika afisi za umma. Katika ripoti hiyo, EACC imependekeza visa 12 kati ya 17 vilivyowasilishwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuchukuliwa hatua za sheria. Ben Mike Wekesa anaangazia habari hiyo.
Tume ya Kupambana na Ufisadi EACC ina wajibu wa kuchapisha ripoti ya visa vya ufisadi kila robo mwaka. Ripoti ya mwaka huu inaonyesha kuwa visa 17 vimechunguzwa. Kampuni ya Auditum Kenya ilipokea shilingi milioni 330,537,997 kwa huduma ambazo hazikutolewa. Kampuni hiyo ilitakiwa kuwasilisha vifaa vya mawasiliano na usalama kwa viwanja vitano vya michezo kwa maandalizi ya mashindano ya bara Afrika mwaka 2018. Zabuni ya huduma hizo ilikuwa bilioni 1.5. Afisa mkurugenzi wa mashtaka ya umma amependekeza uchunguzi zaidi kufanyika. Tume inasubiri hatua kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma baada ya kampuni ya Kuza Farm na Allied Limited kulipwa shilingi milioni 250 na serikali ya kaunti ya Nairobi mnamo Julai 17 mwaka wa 2020. Pesa hizo zililipwa kwa malipo ya kipande cha ardhi kilichokuwa kimesajiliwa chini ya benki ya Posta. Wakati huo huo, afisa mkurugenzi wa mashtaka ya umma amependekeza uchunguzi zaidi kuhusu zabuni ya ununuzi wa mashine za kushona za mwaka wa 2017 hadi 2018 katika chuo cha mafunzo ya viwanda NITA. Tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 5,338,440 ziliibuka katika chuo hicho. Tume pia imeondolea lawama mkulima wa shamba la ekari 2 huko Shinyambo, Uasin Gishu. Mkulima huyo alidaiwa kununua mbolea ya serikali kwa bei nafuu kwa nia ya kuipakia upya ili auze. Aidha, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imependekeza hatua za kinidhamu dhidi ya afisa wa kilimo wa NCPD Eldoret ambaye alishirikiana na watu ambao hawakuwa wakulima walionunua mbolea ya serikali. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma pia amerejesha faili ya kisa ambapo kampuni ya JMK ilipewa zabuni ya shilingi milioni 231 kinyume cha sheria kwa ujenzi wa bwawa la Nakweitum huko kaunti ya Turkana ili uchunguzi zaidi ufanywe. Zabuni hiyo ilikuwa ya mwaka wa 2019 hadi 2020. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike.